Bwana Meya muji wa Goma, amjambo.
Amjambo bwana journaliste.
Kama kawaida, muna mkutano ya kamati ya sécurité kila kisha mwezi ambapo wa chef de quartier wanashiriki. Hivyo tueleze kipi kipya ambacho unacho kwa kueleza wakaaji wako.
Asante sana bwana journaliste. Leo tuko siku ya kwanza tariki 3 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Tuna zoezi ya kukuja ku gouvernorat mbele ya mheshimiwa Excellence Bahati Erasto Musanga, gouverneur liwali wa jimbo ya Nord Kivu, kukuja kurécapituler, kukuja kuona situation sécuritaire ya mwezi ilifanyika namna gani. Ni kusema résultat ni kwamba précisément dans la ville de Goma sécurité inaendelea kuwa nzuri, lakini na population iko na itémoigner. Ni kusema hatuta baisser les bras, hatutashusha mikono, tutaendelea kuappuyer kwa accélérateur kusudi sécurité ikuwe ya kudumu. Ni kusema bwana liwali wa jimbo Excellence Monsieur Bahati Erasto Musanga anaambia tukumbushe, tuendelee tena kukumbusha population na kuenda kukaribia population kama ile macas isolés yenye na bakilia wadénoncer. Na kudénoncer ni kusema kama wananyamaza, hatuko wa malaika kujua wako na shida. Wakati wanatuambia tunatatua zile shida. Ile ni ya kwanza. Ya pili, anasema tukumbushe population ya kama tunapashwa combattre kitu kwenye wanaita tribalisme, ubaguzi wa makabila na chuki, sababu ni kitu kenye kina détruire mutu binafsi na kina détruire vile vile na eneo yenye tunagérer. Sababu hakuna mtu kudunia, bwana journaliste, mwenye ameomba Mungu amuumbe ndani ya kabila yake. Ni kusema umezaliwa unapatikana mkabila yenye huko ndani, soit huko Muhutu, soit huko Mtusi, soit huko Munande, huko Mushi, huko Murega, huko Mkongo, huko Mkasai, na unasema unashukuru Mungu kwa ile. Lakini sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini ndani ya communauté ya tribu fulani mutu binafsi ndio anaweza kuwa mbaya, lakini hakuna communauté mbaya chini ya jua. Ni kusema ile nayo tutaendelea kukaribia population, tutatue shida zake na tuendelee kuongea na population juu tujue population iko na shida gani, bwana journaliste.
Kuna malalamiko ya wakaaji ambao ilikuwa ikijielekeza juu ya taxe sokoni, nafasi nyingine, ule mtu anatia chupa mbili tatu yake ya carburant kwenye barabara, lakini wanamshurutisha kusudi aweze kulipa. Swali hili umeweza kuligusia?
Swali hili tuliligusia na tunaligusia kila siku na mpaka na mimi ndio nimeisema mbele ya excellence. Ni kusema tulipokea wa journaliste wenyewe walikuja walifanya kosa hiki kitu kwa ile micro baladeur, population ikaonesha kama kuko shida. Tukaileta kwa viongozi, ile vitu ya mataxes, ile ya vitu ya chini chini yote walitoa. Ni kusema lakini kunaweza kuya watu wenyewe wanapenda kutracasser watu wenyewe wanajifaire passer ku watu wa finance na ni wabandits, sababu hapa barabarani kunakuwa watu wenyewe wanafanya ile vitu, lakini tunapenda tuambie population yetu ya kama mena service département finance iko bien organisé leo. Wanatia watumishi wao wanakuwa na vitu viwili wa kuwatambulisha, wanakuwa na gilet na ile gilet inakuwa na namba, kisha wanakuwa na badge ili na muidentifier. Ni kusema kama anaweza kulipisha pesa yenye unajua kama haiwezekane, wewe unakamata tu ile namba yake, kisha unaongea na sisi wakubwa tuone kama alivilipisha vitu vyenye viko haki ni sawa, kama haviko haki ni kusema ataadhibiwa. Lakini kama hautuambie hatuko wa malaika kujua, wewe utuambie kusudi tutatue shida.
Tuzungumzie swali hili la kutembeza mtu kisha kuchukua chupa ama katika hali ya ulevi, na hata kuna polisi ambayo imelambuka kabisa kwa kulipisha hiyo taxi ama amende na mtu kufunga ama chauffeur. Hivi mmegusia swali hili, amezungumzia nini?
Ize bwana liwali gouverneur de province ametupatia mwelekezo. Ni kusema ya kwanza, anasema kwanza tusensibiliser population, population ijue kama ni makosa, na hiyo tumeifanya na tutaendelea kuifanya. Ni kusema bwana journaliste, haiwezekani unatuma mtoto wako shuleni, unamlipia, unampatia pesa ya bisi, anapanda bisi, na kuna kwa mabasi yenye inabeba wanafunzi tiki, unaweza ona mnaweza kuwa soit 50, soit 30, soit 18, mais kisha chauffeur anakunya pombe ya 2 safra hii chief au ya 5 safra, kisha anaua watoto wote juu ya pombe ya 5 safra.
L'État responsable haiwezi itika vile vitu. Ni kusema ile secteur tunapenda tuireglementer, tutie ordre. Vous savez, le rôle de l'État haiko tu sanction na inakuwa vile vile na responsabilité au mapashwa ya kutia ordre na vile vile na discipline na kufundisha.
Kufundisha.
Ndio ile donc tunaweka discipline ndani ya société na vile vile tunafundisha population. Ndio hiyo.
Kuna hasa wale ambao wanatoka katika sherehe zao kama vile siku ya sita ya mariage, na wengine wanapenda siku ya sita wa enjoy. Mumezungumzia nini kuhusu swali hilo?
Ni kusema hatuwezi epusha mtu kufurahi. Si Wakongomani tuko watu tunapenda maisha. Nous aimons la vie. Na hatuwezi zuia mtu kupenda maisha. Ni kusema mtu kama alitoka nyumbani, watu wamesha kujua. Sababu ile samedi ingine polisi ilikamata karibu 20 chauffeur. Lakini dimanche hii samedi ya kesho hakuna chauffeur mwenyewe alikamatiwa, sababu tunaona kama watu wanaanza kuwa na utaratibu. Watu wengi unaenda unafurahi, unabeba chauffeur. Hapa kuko vijana mingi wa protesta wenyewe watumie pombe. Unamkamata, anakutembeza na kufikisha nyumbani, basi inaisha. Ile inaomba tunatia utaratibu. Ni kusema tumekuja hapa kurudisha ordre public na kuweka utaratibu ndani ya Wagomatraciens kusudi Goma yetu iheshimike, nchi yetu iheshimike.
Sijui kama una swali lingine ama jibu lingine la kutoa ama ujumbe.
Ni kusema ujumbe yenyewe mimi naweza patia Wakongomani hasa hasa wenye kupatikana mu juridiction yenyewe tunaongoza ville de Goma, ni kusema watie confiance ku pouvoir ya AFC M23, sababu ni pouvoir ya peuple. Ile crise de confiance yenye ilikuwa kati ya viongozi au jeshi na sisi viongozi inaanza punguka. Inapunguka kwa nini? Sababu le Congo c'est le seul pays au monde, inchi kudunia ya kwanza. Zamani wakati état de siège, unaona jeshi unasema hapa ni shida usiku. Inchi zingine ukafika Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya, sio vile. Wakati unaona jeshi usiku unasema hapa mimi napata mtu akuniprotéger, lakini au Congo c'était le contraire. Sasa leo ile kuongea na population, kurassurer population, ile confiance kati ya population na sisi viongozi inaanza kurudia. Wanajua kama tulikuja kuprotéger population, kuchunga population, na itaendelea vile, hatutawachilia kamwe, bwana journaliste.
Meya Muji, tunakushukuru.
Nashukuru sana bwana journaliste.